Vipi, amekufa?
Hapana, bado yuko hai, lakini sidhani kama atapona huyu, maana ana majeraha mabaya sana. Amevunjika mikono yote miwili, halafu amepigwa risasi ya kwenye kishundu.
Na huyu sidhani kama atapona, na kama atabahatika kupona basi kizazi hana, kwisha habari. Na matukio haya siku hizi yamekuwa ya kawaida sana. Ni mtu wa pili huyu analetwa hapa mwezi huu mmoja, kaletwa wa kwanza kapigwa risasi kifuani, na huyu kapigwa risasi kwenye kishundu, na huyu anaonekana amepigiwa kwenye gorofa, kadondoka, sababu haiwezekani risasi haiwezi kavunja vunja mtu mikono namna hii. Huyu alikuwa amepigwa risasi juu ya gorofa akaruka chini. Aisee, sasa ni kitu gani kinaendelea? Mbona watu wanachakazwa na risasi tu ovyo ovyo bila sababu? Ina maana ulinzi saizi umekuwa mdogo sana kwa watu, si ndio?
Na ni kweli amani siku hizi hakuna kabisa dokta. Juzi yenyewe hapa risasi zimelindima kama tupo kwenye uwanja wa vita. Alikuja kijana mmoja hapa akawa anaforce kuonana na yule mgonjwa wa kwanza yule. Yule kijana anaonekana ni gaidi mbaya kupitiliza. Bahati nzuri isingekuwa afande wale maafande kuja hapa kuja kumkagua yule mgonjwa, nakwambia ingetokea mambo mengine hapa nakwambia. Yule kijana alishaanza kunitindilisha na nitolea mimacho hivi, anasema nikumwage ubongo. Bahati nzuri pale pale maaskari wakaja, ikawa pona pona yangu. Yaani amani hakuna kabisa, sifuri. Ndio maana nakwambia dokta, huyu kaletwa mwingine. Inatakiwa tuwe makini sana.
Ni kweli inatupasa tuwe makini, kwa sababu hatujui huyu ni kitu gani huko au ni watu wa aina gani ambao wamemfanyia hili tukio la kikatili. Lakini huyu bwana inaonekana ni umalaya huu. Huu malaya huyu bwana huyu nina wasiwasi naye huyu malaya, kwa sababu kwa kawaida mtu hawezi kupigwa risasi kwenye kalio, eh? Risasi mara nyingi huwa zinakuja mbele, kifuani, mguuni, mkononi, mabegani kidogo. Sasa huyu kapigwa kwenye kalio kabisa, tena inaonekana shabaha imepigwa kwa kulenga. Huyu kafumaniwa huyu. Hii fumanizi hii bwana.
Hapana, usiseme hivyo dokta. Huenda labda alikuwa anakimbia, anajihami, risasi ikamfuata kwa nyuma.
Huyu anaonekana kabisa aliipandia kwa juu anapegeta kiuno, kwa sababu risasi kwa nini alengwe kwenye kalio kabisa, target, yani shoot on target kabisa. Yule jamaa kalenga pale pale kwenye pande la kalio vizuri kabisa, accurate. Unaona mtu kwenye akiwa anakimbia bana, shabaha yake ya kupigwa pale kama alivyopigwa huyu, sio kweli bwana. Huyu hata muangalie hata sura yake, ili bwana, ili malaya hili, ili malaya hili bwana.
Ila Dr. Sengo eti umalaya. Sawa bwana, ngoja mimi bana nipambane, nimsaidie kama atapona shala itala. Ndo tutajua pia kama je ni umalaya ama ni kitu gani kimemsibu.
Okay, sawa, kazi njema. Kukiwa na changamoto zaidi tutajuzana. Mimi nipo pale odi ya tatu kumsaidia yule kijana alioletwa mwenye utapia mlo.
Oya, mwanangu Kitundwe, aisee, niliongea na shemeji yako, lakini sasa mwanangu shemeji yako kabadilika sana siku hizi. Kwanza kawa mkali, alafu pia inaonekana kabisa yani kwamba yeye kama ame take over huu utajiri huu, yani unaonekana utajiri wa kwake, mimi si chochote. Wakati mchongo tumefanya kwa pamoja, umetiki, hizi pesa ni za kwetu sote, lakini mwenzangu yeye anaonekana na shauti kali kuliko mimi. Halafu nikimwambia kitu yeye anapinga, yani kila kitu ninachomwambia anapinga, vya kwake ndo anataka viwe vinatiki. Sasa sijui kwa sababu issue ni wewe tu hapa, sijui hataki uwepo, hata simuelewi shida yake ni nini, lakini anachokitaka yeye eti wewe uwe houseboy, ufanye kazi za ndani kama kawaida, ndo tukulipe mshahara.
Da, sio mbaya. Unajua Waswahili wanasema hivi kwamba mchuma kivuli hula jua. Jua lako kwenye kivuli, kuleni jua lenu mliolichuma kwenye kivuli la jua jua. Yaani kiufupi ni kwamba shemeji kaniweka staili ya mchuma mboga. Umeona? Mimi sikutarajia kama haya yatatokea. Wewe umeniambia vizuri kwamba bro, unakwenda kuishi maisha ya kifahari, unakwenda kuwa bilionea na wewe unaenda kuwa sehemu ya utajiri wetu. Lakini sasa kilichotokea hapa ni tofauti. Nataka niwe kijakazi, nifue vyupi. Sawa, sasa mimi nitafanya nini? Nirudi kule kule night club Buza, nikalipwe 250,000 kwa mwezi. Acha niwe tu kijakazi wenu.
Utanishamee mimi lakini kwa sababu mimi ndo nimefeli kumwambia mwanamke wangu, kumweleza ili anielewe kwamba wewe umekuja hapa kuishi na sio kuja kufanya kazi. Amekataa katu katu, kasema hatuwezi kulea baba mkubwa mwenye mindevu ya kufunga funga namna ile. Atafanya kazi za ndani, atalipwa mshahara. Kama hataki basi apite hivi. Na mimi sitaki upite hivi kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Najua ukiondoka hapa utaondoka kwa kinyongo. Endelea kufanya kazi zenyewe hizi ndogo ndogo tu mjomba, na mimi nakuahidi nitakuletea mfanyakazi mwingine wa kike hapa ili msaidiane. Kwa hiyo kazi itakuwa chache tu na mshahara utakuwa unalipwa kama kawaida. Komaa tu mjomba, kaza, kwa sababu mimi sina shauti peke yangu, shauti sina kabisa kwenye hii nyumba.
Kwani wewe, hebu kuwa mwazi mjomba, huu utajiri wa nani? Haya majumba, magari mlonunua, utajiri wote naouona hapa, huu ni wa nani? Hebu kuwa mwazi, niambie ukweli, utajiri wa nani mjomba?
Hizi mali ni za kwetu sote, mimi na Ozalima. Lakini yeye mwenzangu ndo kama founder, CEO, mwanzilishi wa mchongo huu ambao umefanya tukapata hizi pesa. Halafu mimi nikaja mbele, yani mimi nimetumia akili, mental disorder.
nyuma Mental disorder, ugonjwa wa akili.
Mental disorder ndo Basi yani nimetumia akili za hali ya juu, nimeandaa madocument manini ambayo yamefanya hadi mchongo ukafanyaje, Ukafanikisha.
Ugonjwa wa akili ina maana una akili. Ukafanikiwa. Yeye mchango wake ni nini hasa?
Yeye mchango wake mkubwa ni idea, yani yeye ndo mwanzilishi wa idea, alafu pia akatumia sana sehemu za siri uchi.
Kumbe.
Sasa yani unakuta sometime yani hivi hapo.
Sasa mbona unabwabwaja? Sema ueleweke.
Nasema hivi, majumba, magari na kila kitu cha thamani unachokiona hapa kimeandikwa kwa jina lake kwamba yeye ndo mmiliki. Kimeandikwa Hozalima Hoseni Kidundo, hati za nyumba, kadi za magari, zote.
Basi wewe hapo kibenteni mjomba.
Mimi nani?
Wewe ni kibenteni kama vibenteni wengine, na muda wowote ule, anytime jiandae, anaweza akakufukuza au kama mfanyakazi wa ndani kama mimi. Madam, sisi tunatoka hivi.
Jamani, mbona kiholela holela hivyo? Na alafu hamjanikabidhi funguo ya chumba mlichotoka? Hapana, sisi hatukuchukua chumba madam. Tulikuwa wageni tu waalikwa. Tulialikwa na bwana mmoja anaitwa Mjomba Nchumali. Aha, Mjomba Nchumali ndo yule bilionea kule floor ya 3 chumba 102, si ndio?
Ndio.
Ah, okay, nimekumbuka jamani. I'm sorry. Samahanini jamani. Haya, karibuni tena, muwe na siku njema. Asante sana, na wewe pia kazi njema.
Dr. Sengo, huyu bwana apewe matibabu mazuri tena ya viwango vya juu, kwa sababu huyu bwana ni bilionea, ana majumba, ana magari ya kutosha, ana fedha nyingi, lakini ni nyang'au kupitiliza, ni muuaji, jasusi, Firauni aliyekubuhi. Ndio maana nimemfunga hiyo pingu. Fanyeni matibabu yote, lakini hiyo pingu isichokonolewe. Sawa dokta?
Sawa afande, nitafanya kulingana na maelekezo yako. Haitachokonolewa hiyo pingu.
Huyu mtu ni muhimu sana Dr. Sengo. Hakikisha unafanya kazi kwa weledi, anapata matibabu mazuri. Mimi sitaondoka, nitakuwepo kwa sababu ya uangalizi na ulinzi wa hali ya juu.
Sawa afande, limeeleweka hilo.
Sawa, kazi njema.
Sawa sawa, usijali. Nina nyumba nzuri ya kifahari yenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Nina mabasi matatu Yutong za kupakia abiria kutoka huku kupeleka mikoani. Halafu pia nina miradi ambayo tayari nishaanza kuifanyia kazi ya migodi ya madini. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mimi nimetajirika, nimekuwa bilionea, nina fedha. Hivyo ni wakati wangu sasa wa kuwa na mwanaume wa ndoto zangu kama wewe Sam. Niachane na wale vinyamkela wakina Shemtoi.
Kwanza nikupe pongezi kwa mafanikio hayo Zalima, lakini kwa nini mbona mafanikio yako yamekuwa ya haraka hivyo? Ni juzi kati tu hapa tulikuwa pamoja pale klabu, unadabwalika, unapanda juu ya meza kutafuta riziki ndogo ndogo. Imekuwaje leo unamiliki vitu vya thamani kiasi hicho?
Kwa sababu tuko pamoja, we are still together. Nitakwambia Sam, wala usiwe na wasiwasi. Na sasa vipi kuhusu ombi langu? Mimi nakupenda Sam mwenzio.
Nakupenda pia sana Ozalima. Lakini sasa vipi kuhusu yule kijana wako mpuzi mpuzi Shemtoi? Na mimi tatizo langu ni moja. Nikimpenda mtu nazama mazima mazima, alafu nakuwa mkali. Sasa kibaya zaidi, mi mwepesi sana wa kupiga matukio.
Mwepesi wa kupiga matukio kivipi Sam? Hapo sijakuelewa kwa kweli.
Yaani inamaanisha mimi nikimpenda mtu nakuwa mkali sana. Sitaki mtu yoyote amsogelee mwanamke wangu. Yaani sichelewi kumtia mtu shaba ya shingo. Sasa hivi dakika mbili nyingi ya.
Usijali, usijali Sam, unanichekesha. Eti nampiga shaba ya shingo sasa hivi. Usijali Sam, mimi uzuri wake yule kijana mimi namudu. Nikimwambia focus, ni focus kweli, anaondoka. Na kwa sababu tayari bado anaishi pale nyumbani kwangu, nitamfukuza. Nataka nimfukuze pale, nataka niishi na wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana Sam.
Nakupenda pia Ozalima. Fukuza huyo kinyamkela tufanye maisha.
Ko? Kuna Nkungunto ya nina. Wewe nani unasukuma mlango hivyo umefungwa alafu huko haruhusiwi kuingia mtu? Dr. Sengo. Toba Maulana, we vipi? We nani kakuruhusu uingie humu ndani alafu unaingia kwa kuvunja mlango?
Dokta, mimi sina shida na wewe.
Shida nini sasa?
Nina shida na huyo mzee hapo. Huyo mzee namdai milioni 500. Nataka pesa zangu. Na kama la pesa hana, mimi nimekuja kummalizia afe tu.